Mimi leo sina jipya wala sina kubwa. Kwa ufupi tu wa mambo, niikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu wengine. Allah sisi anatutaka mwisho wa yote tuutazame mwisho wetu. Hapo ndio mahali pa kutazama sana. Lolote unalolifanya, iwe unafanya biashara, iwe unafanya kilimo, iwe unafuga, chochote ukifanyacho, lakini jaribu sana kutazama mwisho wako, mwisho ambao haukutakuwa na nafasi nyingine ya kurudi kuusahihisha. Mwisho mwema utatokana na mwanzo mwema. Kila mmoja wetu anatambua mienendo yake, kila mmoja wetu anafahamu ni nini anachokifanya. Sasa chochote ukifanyacho, kiwe gizani au hadharani, hayo yote ujue ndio matendo yako. Uwe unasema iwe unafanya, hayo ndio matendo yako utakayohesabiwa kwayo. Kwa hiyo wajibu tulionao ni kuchunguza, kutazama na kufanya uchambuzi. Sio uchambuzi ufanyike tu kwenye mpira au uchambuzi ufanyike tu kwenye majambo mengine, lakini pia uchambuzi wa matendo yetu ni muhimu zaidi kuliko chochote kingine. Katika Qur'ani Allah anatuambia hivi, kwa mujibu wa msahafu nilosomeshewa mimi, yenyewe ni sura ya 59, na kwa mujibu wa yule aliyokuwa ananisomesha alisema tunaanzia ya 18. Ndugu zangu, katika aya ile Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, kwamba basi enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na kila mmoja wenu atazame matendo aliyoyatanguliza. Kila mmoja atazame alichokitanguliza kwa ajili ya kesho yake. Kwa hiyo ulichokifanya hapa duniani ndicho utakachokutanishwa nacho, na huyo matendo yako ndio atakayekuwa rafiki yako. Sasa anaweza kuwa rafiki mwema au rafiki mbaya, lakini ndio rafiki yako. Tunakumbushwa mara chungu mzima tunapokwenda kuzikwa, tunasindikizwa na vingi tu, lakini tutakayebaki naye ni rafiki yetu wa kudumu, naye si mwingine bali matendo yatakayokukwambia, e bwana we, jamaa zako wameondoka, watoto wako wameondoka, mali zako pia zimeondoka, lakini usihuzunike, mimi hapa ndio nitakayekaa na wewe hapa daima dumu mpaka parapanda litakapolia. Sasa rafiki huyo si mwingine bali ni matendo. Sasa itategemea yale matendo kwako wewe umemtengeneza awe rafiki mwema au rafiki mbaya. Ndio maana nimesema kila mmoja aanze kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu kifo hakiji kwa sababu unaumwa, bali kitakuja kwa sababu wakati umeisha. Sasa wakati kuisha kwake si kama salio la simu unapojaribu kuangalia GB zako kwamba zimebaki ngapi. Je, kwa kudownload somo hili itatosha kwa GB hizi? Sivyo ilivyo, bali ni kitu kilichofichwa. Unaweza ukapanga mipango yako mingi mizuri, lakini hata mmoja usiutekeleze kwa kuwa muda umekwisha. Ndugu zangu, tahadhari kubwa, tahadhari kubwa. Kila mmoja atazame kama kuna mahali kakosea, arekebishe sasa. Hakutapatikana muda mwingine wala hakutokuja fursa nyingine ya kusema usahihishe. Na hilo linathibitika katika surati Munafiquna, pale Allah alipowahimiza waja, basi atoe mmoja miongoni mwenu, fanyeni mema haraka iwezekanavyo, kwa sababu asije akasema mmoja wenu kuwa wakati nafsi itakapokuwa inatoka, nirudishe nikatende jema, nikatende mema na kutoa sadaka, wakati ambao tayari kila kitu kinakuwa kimekamilika.
Hakuna mtu yoyote ambaye ana mamlaka ya kuja kukwambia wewe kwamba sahihisha hili, kwa sababu kila mmoja anajua. Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, bali nafsi ya mwanadamu yenyewe inaona kile inachotenda, inaona kile inachofanya, inaona kile ilichokitanguliza vizuri kabisa. Kila mmoja wetu hapa anaijua nafsi yake kwamba mimi pamoja na kwamba ni mtenda ibada, lakini kusema kweli, mara kila baada ya Isha huwa nageuka nyau, naenda zangu Bagamoyo. Hakuna asiyejua. Hii nafsi yako inajua, na kizuri kwamba nafsi yako haijawahi kukudanganya. Unajua hata mtoto wako anaweza kukudanganya, hata mkeo anaweza kukudanganya, lakini nafsi yako haijawahi kukudanganya hata siku moja, haikudanganyi. Inakwambia wazi kabisa, we ndio wake zako wanne, lakini una kimada Manzese. Inakwambia wazi, afu mwenyewe unasema lakini kweli. Na watu si tutakusifu sasa, mashaallah, huyu bwana mashaallah, mcha Mungu, ni mutaabadi, anajitahidi. Nafsi yako inasema wala sio hivyo mnavyoniona, inakwambia kabisa. Sasa kwa sababu hali ni hiyo, mwenyewe unajua, fanya masahihisho. Nafikiri ametuambia swahaba mtukufu Saidina Umar radhiallahu anhu, ametufahamisha kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila nafsi basi ijihesabu yenyewe, ijitambue yenyewe kabla muhesabuji wa kweli hajaja. Nyinyi wengi mliosoma shule, nimepata kusikia kutoka kwenu kwamba kuna nyakati fulani zilipita, siku ya usafi. Siku hiyo inasemekana kila mmoja wenu alikuwa akijitayarisha awe msafi ili asikumbane na viboko vinavyotokana na uchafu. Lakini nasemekana baadhi yenu ukijisahau makucha marefu ulikuwa unayakata na meno ukiwa katika mstari, ili tu usikutwe na hayo makucha marefu. Sasa hiyo ni ndogo, hiyo ni kitu cha kawaida kuliko hisabu ambayo itakayokuwepo siku ambayo tunasubiriwa kila mmoja wetu kukabidhiwa kilicho chake. Sasa nisirefushe sana mazungumzo. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, kila mmoja arudi mezani pake yeye mwenyewe, alafu ajiangalie, hivi hili rundo la matendo nilotenda linanisaidia? Mfano nikiondoka leo kukutana na bwana wangu, ile litanisaidia kweli? Lakini ukija kuchunguza kweli zigo kubwa, lakini sehemu kubwa ni matakataka. Matendo ndio unayo, kwa sababu issue sio kutenda. Kikubwa sana matendo yenyewe ni yapi? Hilo ndio kubwa. Issue sio ukubwa wa mzigo, kwa sababu mzigo kama mzigo hata mwenda wazimu anabeba, lakini bwana ni makopokopo tu na matakataka mengine, tofauti na mzigo atakayeubeba mzima. Sasa tazama, je, mzigo gani uliobeba wewe? Ule uliobebwa na mwenda wazimu ambamo ndani mwake mna machuma chuma yasiyofaa, lakini pia mna makopokopo hayana maana, hayana matumizi, lakini pia kuna matakataka ya mbao wakati mwingine, lakini bonge la gunia kabeba. Lakini wewe umebeba pengine kiroba cha kilo 25 tu, lakini kumbe unga au sukari. Upi unaotaka wewe ubebe? Watu wakutaje kwa lipi? Kwa sababu siku ya kifo chako ndio maelezo mengi yatatoka pale. Afadhali kaondoka, bora tutapumzika, wake zetu watanusurika, maana yule alikuwa kifagio, alikuwa kiwembe, yule bwana alikuwa mwamba, lakini mwamba wenyewe ni yule mwamba wenye sio faa. Haya yote majina utapata. Ukiwa mtu mwema utatajwa, mashaallah, yule bwana kaondoka, lakini da, tumeumbuka, tumeumbuka. Kwa hiyo angalia wewe unataka utajwe vipi. Kwa moja, maandalizi yake ndio itakapotegemea anatajwa vipi, kwa sababu wa inna matuwafauna ujurakum yaumal kiyama, kila mmoja atalipwa ujira wake siku ya kiyama. Namaliza kwa kusema hivi, mlionisikiliza hapa na watakie sikiliza baadaye, fahamuni na kumbukeni, mimi nilikuwa nazungumza hapa, Mwenyezi Mungu amenijalia mtihani wa kutokuona toka nikiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe nimesoma kwa kusomeshwa, mimi mwenyewe siwezi kusoma, sijui. Hata ukiniletea msahafu hapa sijui nashikaje, na nitashika chini juu na juu chini. Sasa yawezekana katika baadhi ya aya hapa huenda nimezisoma usivyopenda au isivyokuwa, basi fahamu kosa si la yule alionifundisha, bali ni mimi mwenyewe, huenda matini yangu si mazuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuondolee kila la shari, atupe mwisho uliokuwa mwema. Sisi wanabusati wote, Mwenyezi Mungu alidumishe busati hili na liwe liendelee kutoa manufaa yanayotakikana. Sheikh Uthman Michael pamoja na familia yako, inshallah Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akupeni zaidi ya haya, na waandishi wetu msichoke, Mwenyezi Mungu anawalipa yaliyokuwa mema, na kadhalika kazi yenu hii Mwenyezi Mungu atakukutanisheni nayo. Inaka kadihan famuraqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.